Somebody put your hands together for God. Now, naomba nipe moyo wako ili niweze kuachilia kile ambacho nataka nikiachilie kutoka kwa Mungu. Watu wengi wamesema vitu vingi sana. Ibada hii inasema hunger for more. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naamini hichi ambacho nitakisema kila ulioko mahali hapa unakihitaji. Bwana Yesu apewe sifa. Kitu ambacho nitakizungumzia kitakuweka katika nafasi ya wewe kuweza kuwa steered ama kuwa awakened to hunger for more intimacy with fellowship or communion with God by the person of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu kuuisha njaa ya ushirika na undani na Mungu kupitia Roho Mtakatifu, na maana ya kusema kupitia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mpaka mwishoni napomalizia dakika chache ambazo ninazo, hicho ni kitu ambacho unabidi kiwe kimekuwa trigger ndani yako na fikra yako na meditation yako kutoka mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu ambacho lazima tujiulize when we speak about hunger for more. Nataka leo ili tusiwe na nisikuzungushe sana. Neno hunger, substitute it to the word desire. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno njaa weka shauku ili uweze kunielewa kwa uwepesi. Shauku, shauku zaidi. Na swali ni kwamba when you speak about hunger or the desire for more, every one of us here desire for more. For us in ministry, we desire for more influence. We desire for more impact. We desire for more fruitfulness. We desire for more taking over territories and all those things. Wale kwenye biashara, they desire for more profit. They desire for whatsoever. Wale kwenye career, they desire for more promotion, more pay and all those things. Everyone here desire for more. Kila ulioko hapa, you're desiring more. And it's not bad. Bwana Yesu asifiwe sana. It's a desire, a desire for more. Ni tamanio ama ni shauku la kuwa na ziada katika eneo fulani. I don't think hicho kitu sio cha kwako. It is programmed inside of you. Ni Mungu amekiweka kwamba you reach a place in life that you will only desire for more. You will not be content with, in the sense ya kwamba unaridhika katika hali uliopo, kwamba there's something that God has installed in you, in your DNA, to seek for more. Bwana Yesu asifiwe sana. Now, the point ni kwamba lazima tuelewe ya kwamba when we speak about the desire for more ama the hunger for more of God, why should we hunger for more for God? Tunaposema kwamba njaa ya Mungu zaidi, tuwe na shauku zaidi ya Mungu. What is it? For what purpose? Because if a purpose is not known, kama kusudi la jambo halitajulikana, it is so hard for you to comprehend Mungu anataka kututambulisha kupitia kitabu, lakini kupitia ibada hii. Mungu anaposema, tunaposema hunger for more, why should you hunger for more, especially now in the context, hunger for more of God? Kwa nini uwe na njaa? Nadhani kuna swali ambalo tayari liko ndani yako sasa. Kwa nini uwe na njaa ama shauku zaidi ya Mungu? Kwa nini uwe na shauku zaidi ya Mungu? Ni nini ambacho unatakiwa ama kwa nini uwepo katika nafasi ama position ya wewe kuwa na njaa zaidi ya Mungu? Kwa sababu usipojua kusudi la kwa nini uwe na njaa zaidi ya Mungu, many of us tunakuwa we are lusting in God thinking we are hungry in God. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunaweza tukawa tunavifanya kutokea kwenye tamaa tukizania tuna shauku, lakini ni tamaa ambayo tunayo kwa vile ambavyo Mungu anavyo. Because we know in God, the more we pursue more of God, we can have more influence in ministry. The more we pursue more of God, we can have more impact. The more we pursue more of God, we can have more influence. The more we pursue more of God concerning our business and whatsoever, we're going to have more profit. So pasipo kujua unaweza kufikiria kama we are hungry but we are lusting. Na kuna mstari mwembamba sana kati ya lusting, a lusting generation and a hungry generation. Na wote wanafanya kitu sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukimkuta mwanamume ambaye anamtamani mwanamke kwa kumtamani na mwanaume ambaye anampenda mwanamke, unaweza kukuta waka vibrate kwenye level moja ya commitment ambayo wanafanya. Wote wanaweza wakapiga commitment kwa yule mwanamke, lakini mmoja anamtamani, mwingine anampenda. Genuine love. Bwana Yesu apewe sifa. So tunapozungumzia kwa habari ya hunger for more, shauku ya ziada ya Mungu, kwa nini tunatakiwa tuna shauku ya ziada ya Mungu? Bwana Yesu apewe sifa. Haraka haraka, moja ya kitu ambacho inabidi ukielewe na ukiunderstand, why should we desire, or why should, okay, why should we desire for more of God? And how do we navigate in desiring more of God? Yani kwa sababu lazima tupate how are we going about this? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza you need to understand ya kwamba there's a very important thing that God seeks when he created a man.
When God created a man, God created a man for fellowship and communion. Mungu alimuumba mwanadamu kwa ajili ya intimacy. Mungu alimuumba mwanadamu kwa ajili ya ushirika. That is the purpose of your creation. Bwana Yesu apewe sifa. There's a purpose in time and there's a purpose of you being created. Your purpose of being created is different from the purpose of you being in time. Makusudi ya muda ni tofauti na makusudi ya kuumbwa. Na unapozungumzia makusudi ya kuumbwa kwako, when God was designing you, God designed you to have fellowship. Mungu alikuumba ili awe na ushirika na wewe. Ndio maana hata alivyokuumba, alikuumba kwa sura na kwa mfano wake. God designed you in his own image and his own likeness. Bwana Yesu asifiwe sana. God designed you so that he can have an intercourse, an experience, a fellowship with you. Bwana Yesu apewe sifa. Na lazima tuelewe kwamba tunapozungumzia ushirika na Mungu ni kitu gani. Lakini tunaposema hunger for more, why should you hunger for more of God? Because the first thing is this: you are created for fellowship, you are created for communion. Na fellowship na communion is because Mungu alivyokuumba na Mungu alivyodesign kila mmoja, lengo la Mungu ni kwamba anatamani wewe uweze kumreflect. Ndio maana umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Ndio maana mwanadamu ni lango la kumdhihirisha Mungu. In fact, unapozungumzia kusudi la kuumbwa kwa kila mwanadamu, every man was created. The first purpose of you being created is not you to be a preacher, is not you to be anything. Kwa sababu kabla ya hapo mwanadamu akuanguka, ulikuwa ungemhubiria nani? A doctor, ungemponya nani? An engineer. So the first purpose of God creating a man, God created a man to be a gate, a reflection. Maana akakuumba kwa sura na mfano wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema kwamba Yesu Kristo ni mfano wa Mungu asionekana, which Christ is the image of the invisible God. So God, when God was creating a man, Mungu alipokuwa anamuumba mwanadamu, anasema na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Mungu alikuwa anasema kwamba let us create Christ in man, because Christ is the image of the invisible God. Now, kwa sababu Mungu anatamani sisi tumreflect, maana alipoumba mbingu na nchi akamchukua mwanadamu akamweka kama dominion, akamweka kama mtawala. Kwa nini? Amwakilishe katika nchi. So mimi na wewe tumewekwa kumwakilisha Mungu. Kumwakilisha Mungu ni zaidi ya kumwakilisha. Unajua sasa hivi naweza kusema nikatuma rais hapa, nikaja nikamwakilisha rais kwa niaba ya rais. Lakini sio namna hiyo. Yaani tumeumbwa katika namna ya kwamba when you appear is the appearance of God. When you speak is God speaking. When you see is God seeing. When you touch is God touching. Maana anasema Yesu Kristo ni sura ya Mungu asionekana. Kwa maana yake when Jesus was walking, it was God walking in the form of a man. Ndio maana Kristo ni model. Christ is our pattern, is the pattern man. Kristo amekuja kama model ya mwanadamu. Yaani ulivyokuwa unamuona Kristo anavyoishi duniani, that's the way that you and me as a believer we ought to live. Kwa Kristo alipokuja, watu walikuwa hawajui kwa habari ya upendo wa Mungu. They begin to know the love of God. Watu walikuwa hawajui kwa habari ya namna ambavyo Mungu anawatazama watu, anawatazama wenye dhambi. They begin to understand God because God took the flesh. Kwa alikuwa ni reflection ya Mungu. Now, nisikilize watu wa Mungu. Kwa sababu tumeumbwa kwa kusudi la kumdhihirisha Mungu. Mwanadamu alipoanguka kuna kitu kilitokea. The intimacy ama ule ushirika kati ya mwanadamu na Mungu ulikatika. So man was taken out of the presence of God. We all know that. Bwana Yesu asifiwe sana. Now listen to me. Kristo anapokuja anasema alikuja kurudisha sio aliyopotea, amekuja kurudisha kilichopotea. Maana alikuja kurejesha nafasi, nafasi ya kimahusiano, nafasi ya ushirika kati ya Mungu na wanadamu. Now, when you speak about hungry, I mean being hungry ama desiring more of God, wengi wetu tunaweza tusielewe na unaweza leo ukawa stirred up na njaa ya Mungu ama shauku ya Mungu, alafu baada ya muda wa siku kaenda, alafu kakata ile shauku, kwa sababu hujaelewa sababu ya kwamba kuwa na njaa ama desire na Mungu ama having more desire of God, what it means. So why should you hunger for more of God? You should hunger for more of God. The first reason, you should hunger for more of God because you were created to reflect God. And you cannot reflect God. You can never reflect God. Hauwezi ukamdhihirisha Mungu kama hauna ushirika na Mungu. Hauwezi ukamdhihirisha Mungu ambaye hauna ushirika naye. Now, point ambayo nataka muielewe ambayo ni ya muhimu sana kwamba hebu tusome maandiko ili nisiwache. Fungua kile kitabu cha, ama nifungue kile kitabu cha Petro, waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro 2:2. Wewe unaweza kusoma mstari wa kwanza, anasema wherefore laying aside all malice, all gain and hypocrisy and envy and all evil speaking. Hapo anasema hivi, as new born babies desire, sema desire. Kumbuka nilisema substitute neno hunger to desire. Sema desire sincere milk of the word that you may grow, that you may grow. Nenda kwenye kitabu kile cha Wagalatia, Wagalatia ni famous scripture. Wagalatia 4 mstari wa kwanza anasema hivi, now I say that the heir, as long as he is a child, differeth nothing from a servant, thou be the Lord of all, but is under tutors and governor until the time appointed of the Father. Nataka usome mstari wa kwanza, sema, now I say the heir, as long as he is a child, differs nothing to a servant, thou be the Lord of all. Kwenye kitabu cha Petro, Petro anasema kwamba desire the sincere milk of the word of God that you may grow. Alafu kwenye kitabu cha Wagalatia 4 anasema kwamba mrithi awapo mtoto ni sawasawa na mtumwa. Anasema mrithi, anazungumzia kwa habari ya sisi ambao tumekuja katika wokovu. Sisi ni warithi. Ndio maana kila mmoja aliyokaa hapa, you are predestined in Christ. You are a heir together with Christ. Manake alivyo Kristo ndivyo ulivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa wewe kuja katika wokovu ama kupokea wokovu, umezaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuzaliwa mara ya pili, umezaliwa mara ya pili kwenye roho, sio kwenye nafsi. That's why ukizaliwa mara ya pili lazima uingie through sanctification by the word. Manake ni nafsi yako sasa izaliwe kupitia neno. Sasa unapozungumzia kwa habari ya kuzaliwa kwenye nafsi, hapo ndo kitu ambacho nakizungumzia, because there is where the hunger. Roho Mtakatifu anapokuja na anapostir up the hunger, anaistir hunger kwenye nafsi yako. Kwa sababu gani? Nafsi yako inatakiwa ikue, ikue kwenye nini? Ikue katika uhalisia ambao unao katika Kristo Yesu. Kwa sababu lengo la Mungu, Mungu anataka wewe uweze kumdhihirisha kama Kristo alivyomdhihirisha. Lakini you can never grow without hunger. Ndio maana mtoto akizaliwa, kitu cha kwanza mtoto akizaliwa, hata madaktari wanamtesti, katika vitu ambavyo wanamtesti, wanaangalia kama anaweza akala au akanywa maziwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na imagine mtoto amezaliwa hawezi kula. Je, tunaweza tukapredict the growth of this child? Anaweza akakua mtoto pasipo kula? Na kula haanzi na kula. Kula inaanzia with the desire of food. Lazima awe na hiyo shauku, lazima awe na tamanio la chakula yule mtoto. Lazima that state ya kuona njaa lazima iwepo ili aweze kunywa maziwa ambayo hayo maziwa yanamfanya aweze kukua. Bwana Yesu apewe sifa. So unapompokea Yesu Kristo, the outpouring of the Holy Spirit, Roho Mtakatifu anapomiminwa ndani yako, kitu cha kwanza anaachilia njaa ama desire. Desire nini? Kwanza anakuachilia desire, shauku. Na hiyo shauku ni shauku ya wewe kutamani ushirika na Mungu. Ni shauku ya kutamani ushirika na Mungu. Kwa nini unatamani ushirika na Mungu? Kwa sababu kuna uhalisia ambao Mungu anataka ukue katika yeye. Sawa? Let me just speak about ushirika alafu nielewe. Nenda kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, kuanzia ule mstari, tuende kwenye mstari wa 6 ili mnielewe. Hapa nazungumzia kwa habari ya fellowship. Anasema hivi, if we say that we have fellowship with him and walk in darkness, we lie and do not, anasema and do not the truth. Anasema hivi, but if we walk in light as he is in light, we have fellowship with one another. Kuna tofauti kati ya kuwa na ushirika na Mungu na mahusiano na Mungu. Wengi wana mahusiano na Mungu ila hawana ushirika na Mungu. Unapozungumzia kwa habari ya ushirika, fellowship, the word koinonia inamaanisha sharing common character. Fellowship means you share common character. Ndio maana hapa anasema hivi, mstari wa 6 anasema hivi, if we say that we have fellowship, anasema kama tunasema tuna ushirika na Mungu, alafu anasema hivi, and we walk in darkness, anasema we lie. Kwa sababu hapo juu anazungumza, anasema kwamba Mungu ni nuru na ndani yake hakuna nini? Giza. Mstari wa 7 anasema hivi, but if we walk in light as he is in light, we have fellowship. Maana anakuja kuonyesha kitu gani? Anasema mkisema mna ushirika na Mungu alafu mnatembea gizani ambayo Mungu yeye ni nuru, anasema mnadanganya, hamna ushirika, kwa sababu ushirika kiroho ni kuwa one. Ushirika ni kushare common character. Now God is light. So for you to say I have fellowship with God, you must also emit and you must also walk in light as he walks in light. Kwa anasema ya kwamba tukisema tunatembea tunaenda katika nuru, anasema basi tuna huo ushirika. Kwa hiyo tunapozungumzia kwa habari ya kuwa na ushirika na Mungu, maana tunazungumzia kwa habari ya kuwa na tabia moja sawa na Mungu. You speak like him, you talk like him, you walk like him, you think like him, you have that mind like him, everything you do like him. Now that is the greatest desire that God has for every believer and every man. Now, you can never come to the place now of having fellowship, ama intimacy with the Spirit of God, or coming to the place of having fellowship with the presence of God by the person of the Holy Ghost if you lack what we call the desire. And the hunger for more is so that every one of us can come to the maturity of what we have been made and predestined in Christ. Every one of you here, you are predestined in Christ. Kuna uhalisia ambao unao, lakini huo uhalisia, it is in the heavenly places. Ngoja nikupe mfano rahisi. Imagine umetoka Marekani Ama let's say umetoka, where I say, okay, umesema umetoka Marekani. Bwana Yesu asifiwe sana. And wewe ni tajiri mkubwa sana Marekani. In dollars, si ndio? Wewe ni tajiri in dollars. Alafu unakuja Tanzania. Tanzania we don't transact by what? Our main currency ambayo tunafanya transaction nini? Ni shillings. Bwana Yesu asifiwe sana. Now, you coming from America, a very wealthy person in dollars, alafu uja translate dollar into T shillings, utalala njaa, utalala njaa. Will you be seen as a poor person or not? Utapata mahali pa kulala. Now, what is the problem? Because there's no a translation from the heavenly places. So, asema mmebarikiwa kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho. So, that identity that you have, the power, everything that you have in Christ, you are more than a conqueror. Every reality is in the heavenly places. It is in dollar. So you need to translate it in this realm. Now, translation, it comes by maturity. Now, maturity, you can never walk the journey of maturity. You cannot, because maturity is a journey, and that journey requires yieldness. Inahitaji wewe uweze kusurrender into that journey to grow into maturity. Now, you can never yield without hunger. You can never yield without the desire inside of you. Hauwezi ukapita na ukaenda katika hiyo njia ya maturity ya wewe kufanyika kile ambacho umefanywa ndani ya Kristo without having hunger inside of you. You can't. Na lazima tuelewe ya kwamba anayekuzaa katika huo uhalisia ni Roho Mtakatifu. Unaposema hunger for more of God, who is God? Where is God? Show me God. Nionyeshe Mungu yuko wapi? Because you say you are hungering for more of God. Tell me, where is that God? Now you see, God came in the person of the Holy Spirit, and the Holy Spirit is within you. Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Na moja ya kitu anasema kwamba analia Abba. Unajua maana anaposema analia Abba, anasema the Holy Spirit is crying for a relationship of a son and a father. Because Abba means Baba. Kwa Roho Mtakatifu kule ndani, listen to me, the first assignment of the Holy Spirit is not to make you to speak in tongues. The first assignment of the Holy Spirit is not to make you have influence in your generation. The first assignment of the Holy Spirit is not to make you have a big ministry. The first assignment of the Holy Spirit is to cry Abba, to bring you to the place of fellowship, to make you one with the Father. That is the assignment of the Holy Ghost. You can be influential, you can have impact, you can be fruitful, but when you miss fellowship with the Father, asema, you cast out devils in my name. Asema, we heal you. Asema, I knew not. Asema, kwa sababu anawajua walio wake na walio wake anamjua. How does he know? He knows by intimacy. Now we have Christians who are activity based and not intimacy based. So they appear in the presence of God because wanatokea katika uwepo wa Mungu, lakini kiuhalisia is because of an activity that they have and what they know they can have from God, but it's not intimacy. So we forget the goal is becoming like him. Listen to me. When we go tutakapo appear before the Lord, tutakapotokea mbele za Bwana, it will not be about everything else. It is how much have you become like me? And you cannot become like him if you don't fellowship with him, because becoming like him is in fellowship with him. Because fellowship is becoming one with the Father. Kwa kila mtu wa Mungu, Roho Mtakatifu tulivyopewa ndani yake alikuwa ameletwa ili kwa ajili ya kulia Abba. He's crying for a father and a son relationship, because this is what Adam alipotea pale Eden, the presence of God. Now, kwa kumalizia hichi nikupe, there's this man called David. The Bible says he was a man after God's heart. I want to show something unique and God will show me. Hebu nisomee kile kitabu, ngoja nisome haraka haraka kwa sababu ya muda. Kitabu kile cha Zaburi. Nionyeshe kitu hapo cha ajabu sana. Zaburi 27 mstari wa 4. Sikia anavyosema mwamba. Anasema one thing I have desired. Anasema one thing. Now this is a king. He has enemies. He has more territory to conquer. He wants more land. He wants more influence. But anasema there is one thing I desire from God. Not more profit, not more money, not a car, not a wife. No. Anasema there is one thing I desire. Anazungumzia the hunger that is hand. Anazungumzia njaa. Anasema one thing I desire for God. Listen to me. Anasema what is it? Anasema one thing I desire of the Lord, that will I seek. It means you can never come to the place of being a seeker if you're not first a place, a hungry man, a hungry woman. Hauwezi sema kwamba jambo moja nimelitaka kwa Bwana nalo nitalitafuta. Huwezi ukafika mahali pa kumtafuta Mungu. Anasema mtafutao kwa bidii wataniona. You cannot reach in that place yet if you are not come to the place of kwamba jambo moja nimelitaka, nimelitaka, nimelitaka. That's the place of hunger. So many people, they struggle to seek God because they lack desire of God. Because what fuels your seeking is your desire. Asema one thing I desire of the Lord. Asema that will I seek. Sasa tuangalie ni kitu gani anachokitaka. That I may dwell in the house of the Lord. When I say I may dwell, it means the man was so hungry. He desired for the presence of God. That was what. No. Unaposema the presence of God is not an atmosphere, it's not a cloud that descends. No, it's not. It's not. Sio wingu limeshuka. The presence of God is not a cloud. It can manifest through a cloud. You can feel emotion, you attach emotion when the presence of God comes. But the presence of God is a person called the Holy Ghost. Ni mtu kabisa ana feeling.
Anahisi kama wewe, unaweza ukamhuzunisha, unaweza ukamsimisha. He is a person. He wants relationship. Anahitaji mahusiano. Yani, unajua kama sasa hivi you and your wife. Your wife, the presence of your wife is not a cloud. He's a person. He wants to relate with you. He wants to talk to you. The presence of God is a personality, not a cloud. So tumekuja hapo unajua kuna uwepo wa Mungu kwa no, it's a person present here. The atmosphere responds. Unajua hata rais anapokuja mahali, utaanza kuona kabla hajafika, unashangaa kuna convoy inapita, unashangaa kuna watu wanakaa sawa sawa. It is the atmosphere responds to the presence of the one that comes. So unapoona kuna vitu watu wanaanguka chini, sio kuna kitu kinatokea, it is because of the one that is present. That is the sign of the one who is present in the midst of men. So the presence of God is not a cloud from somewhere. It's a person. Kwa maana yake anasema, one thing I desire for God, anasema kwamba that I will seek. Anasema to dwell in the presence of the Lord. The presence of the Lord is not to dwell in church like umekaa namna hii, I'm now in the presence of God. To dwell is to dwell with the Holy Ghost which is within you. How much time you give him? He needs to talk to you. He wants to relate with you. He wants to show you the thing that man has not seen time ages. He wants to test, to make you to test the power of the age to come, because it's the embodiment of the dunamis. Angalia kuna kitu ambacho nakuonyesha hapa. Anasema that I may dwell in the house of the Lord. Anasema point kubwa ni anasema the days of my life. It means it's a lifetime thing. The king had a lifetime desire of chasing the presence of God. And it's an ending thing. Malevra haskofi. Listen to me, anaposema kitu cha muhimu sana. Hapa anasema hivi, that I may behold. Sema behold. Ndio hii inasema kwamba you can, because anasema as we behold the glory of God in the mirror, we become, we are changed, we are metaphor. That's what the prayer Jesus alikuwa aombi like anaomba. Jesus was behold. Every time Jesus entered in prayer, he was the place of beholding the Father. Anasema I do as I see the Father. Anasema he was, he said, pray is a place of beholding the Father, not the place of going just and ask God, Mungu nataka nikujue. No, no. It is the place where you enter and you begin to behold the beauty. You know, beauty commands attention. Wanaume wanajua, akapita mwanamke mzuri hapa, everyone, you, hata kama ni kwa kuona utajaribu kuma, because beauty commands attention. Every beauty commands attention. Kuna kitu kimoja Mungu aliwahi kuniambia kimoja, akasema if you see men they cannot tarry with me in the presence, they have never seen me, because when they see me they will have attention with me. That's what nilikuwa kipindi niko mlimani. I was praying and God told me, akasema, men, you know why men cannot tarry with me? They have never seen me. Because the day they see my beauty, they can never depart away from me. If you see you struggle to stay in the presence of God, you have never encountered God. Because the day you see the beauty of God, as the way you see a beautiful woman, you cannot dare to blink your eye. You just want to watch the beautiful woman. How much the God, the creator, who created the beautiful woman. We call the, kuna vitu tunaita seven wonders of the world. When you see the beauty of the earth, my God, what about the one, the designer, the architect of everything? How much beauty he carries. How much beauty carries. If you say you struggle to be in the presence of God, you have never seen him. You have never seen him. You have never. You have never seen the presence. You have never. Na mama anasema nyinyi changamoto ni kwamba mnajua presence ni atmosphere. Presence is a person. So when you begin to see presence is a person, you begin to focus and search where is he? Paul anasema kwamba Moses anasema show me a man. Can you imagine a man died? Kuna watu wanaishi, the devil is going to seek for a dead body. And yet there are men living. Anatafuta mwili wa mtu uliokufa. Sababu anasema malaika Mikaeli na shetani walikuwa wanapigania mwili wa nani? Because this man walking, he saw, Yesu anasema, Mungu anasema nitapita nitakuonyesha wema. Asema anakuja naongea na Miriam na Harun, anasema nyinyi ni manabii, naongea ninyi kwa watu, lakini Moses is the man who is faithful in my house. I talk to him face to face. Means if you talk to him face to face, listen to me. Mungu anapoongea na uso kwa uso, haongei na uso kwa uso. When you see God face to face, you become God, because as we behold in the mirror the glory of God. Who is the glory of God? Christ is the glory of God, because the glory of God is what makes everything that makes God God, and what makes God God is Christ. Is the totality, the fullness of God is in Christ. So beholding the glory is beholding Christ. Who is Christ? I said in the beginning there was a word. The word was with God. God was the word. Kitabu cha 1:18 anasema kwamba and the word became flesh. Who? Jesus. It means whenever you sit down and begin to your eyes, the Holy Spirit begin to open your eyes, begin to see the word of God. As you behold the word, who is the word? Christ himself, the fullness, the totality, the beauty, the glory of Elohim. How can you not change? How? How? Unawezaje kukaa na samaki, unashika samaki, usinukie samaki? You have never been there. Ndio maana nasema the proof that a man walks in the presence of God is less of him, more of him. If you still see more of you, you have never encountered him enough. Enough. Why we still see more of you? But we can still perceive you. We cannot see God. And yet you say you are a woman of the presence. You are not a woman of the presence. There's something else you are presencing.
There's that kind of English. Now point yangu ni hii, nataka nimalizie. So kwa nini Mungu anataka tulete kwenye place of having hungry for the presence? Because it is in the presence we become like him. It is the presence we translate the heavenly realities that we have in the heavenly into the physical manifestation. Hebu tufungue kitabu, nataka nikuonyeshe Daudi, huu mwamba alikuwa ni hatari sana. Zaburi ya 51 mstari wa kwanza, ni wa kwanza ni wangapi? Mstari wa 11. Now, hii Zaburi ya 51 inazungumzia dhambi ambayo alifanya, so alikuwa na repent. Daudi anafanyaje? Anafanya repentance. Now listen to me very careful, angalia repentance ya huu mwamba. Nataka nione mstari wa 11, afu nataka kusema, anasema hivi, tuanze wa 10, anasema hivi, create in me a clean heart, O God, renew the right spirit within me. Anasema, cast me not away from your presence. Take not the Holy Spirit, asema, from me. Now I want to show you something here. Hivi ni watu wangapi ambao hata leo watumishi wakianguka kwenye huduma ambao ana title kubwa? Do you think what he wants God not to take away is the ministry, is the people, is the title? But this man fell. He was a king, a mighty king. Ameshinda vita 66, hajafeli hata moja. But the man was not interested with the titles and the legacy. He said one thing. Then asema, listen, asema hivi, cast me not away from your presence. Asema don't take, it means there were a man in the Old Testament, they had the Holy Ghost. They had the Holy Ghost. Asema, don't take away the Holy Spirit from me. Means David had the Holy Ghost. Asema, don't take away the Holy Ghost. Hivi ni wangapi sasa hivi ukifanya dhambi, ukaanguka kwenye dhambi, unafikiri ni kitu gani ambacho unatamani Mungu asiondoe cha kwanza? Ni kitu gani cha kwanza watu wasiondoe? Mbona sasa hivi kama mimi mtumishi nikianguka, God forbid. Lakini mfano nikianguka, unafikiri kitu gani natamani watu wasijue? Ama Mungu akifanya watu wasikione. Wasione dhambi yangu, wasione nimekosea. Mungu nisaidie tu, ni kweli Mungu nimekosea, lakini naomba nisaidie huduma iendelee kwenda mbele. But this man, he had a kingdom. You know why? Because many of us, we build our own kingdoms. That's why when we fail, we want to, it is our kingdom. We never build the king. David, maana anasema kwamba hivi unajua maana Mungu kusema kwamba kiti cha Daudi kilifanywa kuwa kiti cha Mungu. Unajua order ya Yesu kuja, Yesu Mungu mwenyewe anavaa mwili, anakuja kama son of David. How can a God be a son of a man? How can a God be a son of a man? How can he follow that kind of pattern? Be a son of a man. You know why? Because this man was after God. He was longing for the presence of God. Kuna kitu nikuonyesha, hebu fungua kitabu cha Zaburi 63. Ni Daudi tu leo tunacheza naye hapa. Sikia 63 anavyosema huyu mwamba. Oh my God. Na mtu anipe kwa Kiswahili, mtu anifungulie kwa Kiswahili, atanisomea kwa Kiswahili. Sikia anavyosema hivi. Anasema hivi kitabu cha kwanza, 63 mstari wa kwanza, anasema hivi. When I was in the wilderness in Judah, oh God, thou art my God. Eli. Anasema Eli, I will seek you. Sema Eli. Anaposema Eli, anazungumzia early in the morning. Anasema Eli, anasema in his youth. Anasema Eli, I will seek. Anasema my soul thirsts for thee. My flesh longs for thee in a dry and thirsty land where no water is. Ama sema kwa Kiswahili.
Nasema, E Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema.
My God. Mapema.
Nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wakuonea shauku.
Now listen to me. This man, he was, listen to me, njaa yake ilikuwa imezidi. Alikuwa na njaa kwenye nafsi na alikuwa na njaa kwenye mwili. Kwa hata kiasi kwamba asubuhi akiwa amechoka, nafsi, unajua kuna mtu ambaye anatamani, anasema roho iradhi, lakini mwili fanyaje? Asema nafsi yangu inakuonea shauku na mwili wangu. It means the man was so longing for God, even his body, hata mwili wake ulikuwa unamtamani kuwepo katika uwepo wa Mungu. Wale waliooa, you know, there's a time you, hata mke wako mbali, you desire to be with her, but there's a time even your body wants your wife. Waliooa wananielewa. You want intimacy with your wife, the body, not the soul, the body. So David was in a place where he desired God beyond the soul realm. He desired even in the body. Yani manake huyu mtu kwamba mwili hauwezi kumzuia hata siku moja kumtafuta Mungu. Hawezi. Never. Alafu anaonyesha mazingira, anasema kwamba he was in a dry place. Na sasa anamalizia anasema kwenye kile kitabu cha 42, anasema kama ayala atamanivyo maji, anasema ndivyo nafsi yangu iko navyo kwa. Nataka nikuelezee anavyozungumzia hapo. Unajua ayala ni wale kama digidigi wadogo, si ndio? Sasa unajua kwa nini anasema kwamba ayala aonavyo shauku maji? Kwa sababu ayala huwa anakuaga na kiu sana. Kwa sababu gani? Ayala wale wanyama wakali wanataka kuinda kwenye vijito vya maji. Na mamba na nini wako kwenye vito nini? Mara nyingi kwa sababu ya kuogopa kufa ama kuogopa kuliwa, anakuwa anatunza kiu kwa muda mrefu kuto kuyaendea maji. Kwa maana anasema kama ayala aoneavyo kiu maji. Maana anasema, anachosema ni kwamba sometimes ayala anabidi ya sacrifice maisha yake to get the water. So he's telling you the level of hunger that he can sacrifice. There's no anything, even when it comes to life and death, he can put life down to have the desire of God. How many of us we can lay our life down to get Christ? How many?
Many of us, we cannot even just lay your phone, which is a distraction. You cannot lay aside your phone. You cannot lay. Kuna mahusiano Mungu akwambia, this kind of relationship is distracting you from me. You're missing something from me. You can't lay aside just that relationship. Can you lay your life? Anasema kama ayala aoneavyo maji shauku. It means anazungumzia kiwango cha shauku ya ayala, kwamba ayala anaweza akasacrifice maisha yake, akaenda mahali ambapo kuna mamba na kuna wanyama wakali wakamla, just apate a dip of water, a drip of water, a drip of water. That is why he expressed, anasema desire yangu kwa Mungu namna hiyo, kwamba I can lay down my life, I can lay down my titles. Anaambia Mungu leo anaposema pale alipokuwa anarepent, anambia Mungu, it's okay, you can take the king, you can take the legacy, but don't take away the presence.
Jesus.
And don't take away the presence. And cast me not away. Now kwa kumalizia, naomba nifungulie dada kitabu cha Luka 10:38. When you speak hungry for more, it's a desire. It's a lifetime desire. In fact, having fellowship with the Holy Spirit is not about just becoming, it's life. If the day the tree lives and lose the fellowship with the ground, it dies even if it's living. Ondoa mti kwenye ardhi, hata kama unaonekana bado uko hai, baada ya muda unakufa because you have cut the fellowship. Take away the fish out of the water, the fish will die. Take away man from the presence, you are dead. It means when your hunger is attacked, your life with God is attacked. Nisome.
Ikawa katika kwenda kwao aliingia katika kijiji kimoja. Mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na dada yake aitwaye Mariam, aliyeketi miguuni pake Yesu, akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo dada yangu alivyoniacha nifanye kazi peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akamjibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi.
Shika hiyo point anasema hapo, endelea.
Lakini kinatakiwa kitu kimoja tu.
Basi, kinatakiwa nini?
Kitu kimoja tu.
One. Imagine, this is a God. When God says there's only one thing you need, make sure, anaposema one you need, it means this is a necessity, is a requirement, is essential. Pay attention to this one thing. Malizia.
Na Mariam amelichagua fungu lililo jema ambalo hatanyang'anywa.
Kwa Yes. How can somebody take away? Because anasema haitanyang'anywa is talking about an inheritance. Every time a man knows how to spend time in the presence of God, there's a flow of inheritance.
Yes.
A heritage flows from God to a man that can never be taken away because you're given by God. Now, asema there's one thing that amechagua. One thing is what? To sit at the feet of Jesus. Kuketi miguuni pa Mungu. How many of us? Asa, kumbuka alichokuwa anafanya Martha, si ni Martha Mary, Martha, he was working. Alichokuwa anakifanya anakuwa anafanya kwa ajili ya Kristo. Ni kama wengi hapa hivi, you are in ministry, you're working so hard for Jesus, thinking that is being hungry. Mama sema wengi we are lusting, we are not hungry. A man truly that hungers for God, it is God that seeks. I want you to, unapotoka hapa, toka kwamba uwepo wa Mungu is not just an atmosphere. It can manifest in atmosphere. The presence of God is the person called the Holy Spirit. He has everything called a person has. He wants an interaction with you. He wants to talk to you. He wants to hug you. He wants to love you. He wants to show you things that, asema yeye ndo anajua mambo ya Baba. He wants to show you things. He wants to make you knowledgeable. And knowledgeable here is not knowing, because we have a generation that think the knowledge of God is knowing. The knowledge of God is life, that they may know you. This is eternal life, that they may know. Knowledge is life. Knowledge is an experience with Elohim. One thing I desire of the Lord, that I may seek dwelling in your presence. Nataka tuombe dakika. Sio mna muda. I want us to go and pray something. I want to mwambie Roho Mtakatifu, steer me the hunger, the desire. Every time when God wants to invite a man into dimension in him, he invites them with desire. Desire in the realms of the spirit is an invitation letter to spirits. Not just desire of good things. Even when you desire evil things, you're inviting spirit to intimacy. That's why when you have a desire of evil, you are inviting an intimacy and intercourse with the evil spirit. The same way when you are hungry and have a desire of God, you are inviting some. It's an invitation in the realm of the spirit. I said, the deep calls unto the deep. What is called from the deep, you must also be deep to hear. There are deep things of God. You must also be deep for you to pick them. Where are the women of presence? Where are the people who will carry the presence of God? Not an atmosphere.
They will carry in everything they do, everywhere they go. When they speak, you say, my God, where this wisdom came from. When they act, everything they do. Many of us as Christians, we want to be like Jesus in power. But we don't know Jesus was not just in power. He was holy. He was faithful. He had integrity. He had purity. All these things are the fruit of the Spirit of God. Mwambie Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu niuishe. Quicken. Anasema it is the spirit that quickens, the flesh profit nothing. Mwambie Roho Mtakatifu, nataka uniamshe ndani. Amsha kiu ya kuingia na kutafuta ushirika. Kumbuka nimekwambia ushirika ni zaidi ya kuwa na mahusiano. Ushirika ni kuwa mmoja na yeye. Roho Mtakatifu, hebu niamshie shauku, niamshie shauku ya kuwa na ushirika na wewe. Let me desire, let my soul desire, let my body desire, let my spirit, anasema early will I seek, anasema early, anasema priority, anasema limbuko langu la saa yangu ya kwanza asubuhi ni limbuko kwako we Bwana. Lema kosha brakatarada basatariadaba. Rekobrakatelelebo shantarabakora.